Tuko na masoko ya kutosha mpaka Tot na kila mahali, constituencies zote zitapata masoko. Soko iko na mahali pazuri pa kuuzia, soko iko na mother's room ambayo ni lactation room ya wamama ambao wako na watoto wadogo, wapate mahali watoto waingie pale watunzwe, wawe wanacheza. Mama anauza mboga, anauza nyanya, anauza viazi. Mtoto akisikia njaa, mama mtoto anaitwa, anaingia kwa lactation room, ananyonyesha mtoto, anarudi, anaendelea na biashara. Rais aendelee asiendelee kujengea mama mboga masoko? Aendelee asiendelee? Mpaka hiyo Chepkorio market hii tunajenga hapa itakuwa na mother's room, itakuwa na social hall ya wanabiashara wale kufanya mikutano, na kwa vijana wetu itakuwa na ICT hub kwa ghorofa ya juu. Tutaweka kompyuta 100, tuweke mtandao. Vijana wetu ambao wanataka kufanya biashara ya mtandao, e-commerce, na kujitafutia ajira kwa mtandao, wakati wa mama na wazee wanauza hii mali mali na kuuza hii bidhaa ya kilimo, vijana wanatumia katika ile soko ghorofa ya juu kufanya biashara ya kimitandao na kutafuta ajira kwa mtandao. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo hapa Chepkorio soko iko 20%, lakini Mheshimiwa Gideon Kimaiyo ameniambia huyo contractor ni mzembe. Kwa hivyo nikitoka hapa mimi naenda kupiga nyapara hiyo soko isonge haraka imalizike, na kama contractor hawezi atoke, tutafute mwingine tumalize in the next 2-3 months, hiyo soko ianze kutumika. Fire si fire, noma si noma. Tuendelee kuchapa kazi, tuchape kazi jameni, tusaidie rais kuchapa kazi. Ama mnataka wale madeputy rais wa kupigana na rais? Eh? Si wengine hapa walikuwa na maringo mingi wanapigana mpaka na rais, ati sijui wanatoshana. Mambo ya ushenzi. There is only one leader at a time. Now, if you are not willing to be led, you will never lead. Lazima kwanza uongozwe, ndio Mungu labda akusaidie siku ingine hata wewe uwe na nafasi. Si uliona vile William Ruto alisukuma kazi ya Uhuru Kenyatta? Si alisukuma mbio mbio? Yeah, sasa hapo ndio tupo namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, tuendelee namna hiyo. Yeah, hiyo ingine tunaachia Mungu. We are not worried about anything. Lakini mambo ya upuzi ya kuleta mfarakano katika serikali, we cannot allow government to speak in many voices. There is only one government of the Republic of Kenya with one leader, and that is the position. Ama namna gani jameni? Fire si fire, noma si noma. Vile vile tuko na program ya kuweka stima kwa manyumba. Stima haitoshi hapa, si mheshimiwa amesema? Lakini huyu mheshimiwa amejaribu, kwa sababu nimeangalia tuko na program ya kuongeza stima katika constituency zote za Kenya, inaendelea saa hii kuweka stima kwa manyumba, kwa sababu tuko na target by the year 2020, 2030, 5 years from today, every home in Kenya, from Namanga to Moyale, from Busia to Lamu, every home in Kenya in the next 5 years must have electricity, because we want to modernize our country. And we are on that journey. President Uhuru, with his deputy William Ruto that time, he tried, because they found Kenya with connectivity ya stima ilikuwa manyumba only 2 million and 700, 2.7 million households ndio ilikuwa na stima Kenya mzima. Lakini kupitia juhudi ya Rais Uhuru in 10 years na mtu yake ya mkono ya bidii William Ruto, waliinua hiyo idadi ya manyumba ikatoka 2.7 million to 8.9 million, karibu wapate World Cup, kwa sababu walipata, that was a big increment ya kuongeza stima. Hiyo stima William Ruto amekuta ikiwa 8.9 households already, ameongezea na manyumba saa hii ile iko na stima Kenya ni 10.5 million, na tumebakisha manyumba milioni 4.1 peke yake, only 4.1 million households in Kenya to achieve universal electricity connectivity in Kenya. And it is possible, because in the next 1 year we'll increase That number by a million, the other year a million. In a few years' time, 3-4 years, every home in Kenya will have power. Huyu mheshimiwa amejaribu katika zile projects ambazo zinaendelea hapa, na sio mheshimiwa peke yake, ni viongozi wa Elgeyo Marakwet. Mheshimiwa anasaidiana na governor, anasaidiana na senator na women rep. They are working together as one. Na next week mimi ninawaita kule Nairobi wa viongozi wa Elgeyo Marakwet ili tuzungumze vile tutasaidiana mambo ya kuharakisha mambo ya maendeleo, ikiwemo mambo ya stima, barabara, maji na ile vitu umesema. Mungetaka viongozi wakuje Nairobi, alafu baadaye wakuje pamoja na wananchi, siku ingine wawafanyie appointment mkuje kwa Deputy President Nairobi. Mnataka niite watu kama 3,000 kutoka Elgeyo Marakwet mkuje kule Nairobi? Na make sure hao watu wako hapa, wako kwa hiyo list siku hiyo. God willing, I'll do that in a few, maybe in a month's time, but next week I want to start with a meeting with the leaders first so that we can plan ourselves. Tuendelee tusiendelee? Fire si fire, noma si noma. Kwa hivyo vile vile hapa Elgeyo Marakwet, hiyo program ya stima tuko na 780 million to bring connectivity to homes in Elgeyo Marakwet County. Pesa ambayo imetetewa na hawa waheshimiwa wenu na senator na governor na MCAs wakati wameona rais. So we have 780 million already released to connect an additional 9,000 homes in Elgeyo Marakwet County. Now out of that money, 450 million ni ya hapa Keiyo South. Siona huyu mheshimiwa amejaribu zaidi. So tunataka tuongezee hiyo pesa because already Keiyo South has 450 million to connect an additional 5,700 homes with the power. Nikitoka hapa mimi naenda tutafutane na hao viongozi na Waziri Murkomen, tuende kwa rais pamoja na PS wetu Kiptoo na wale viongozi wengine wanatoka sehemu hii. Hiyo pesa ya Elgeyo Marakwet we need to double it, hiyo ya stima from 780 million to 1.5 billion shillings, kwa sababu mimi nimetembea hii area, naelewa mahitaji ya stima iko namna gani. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. Maneno ya bima ya afya, mimi nishukuru Governor Wesley na timu yote ya viongozi hapa Elgeyo Marakwet, hamjaangusha rais, kwa sababu katika ile juhudi ya serikali kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi ako na bima ya afya, isikuwe tena ati lazima uwe na umeajiriwa kazi ndio ujiandikishe, vile NHIF ilikuwa inasisitiza. Sasa hivi bima ya afya tumesema ni ya kila mwananchi, uwe uko na kazi, hauna kazi, uko na biashara, hauna biashara, mtu yoyote anaweza kuwa mgonjwa. Wewe jisajilishe. Kujisajili ni bure. Mwenye ana mapato ataambiwa kile atakuwa analipa. Mwenye hana mapato serikali itamlipia. So register yourself first. Wacha kupiga story ukiwa nje, jiandikishe kwanza. Na mimi nashukuru Elgeyo Marakwet, nafikiri Kenya mzima Elgeyo Marakwet ni number 4 katika mambo ya SHA, kwa sababu out of the target population of 450,000 already 260,000 residents wamejiandikisha. About 60% of the people here wamejiandikisha. Wale wamebaki, fanyeni halahala. Kama una mapato yoyote ile, ile pesa mimi nakatwa ambaye ni mingi zaidi, ile pesa wabunge wanakatwa kwa sababu mishahara yao ni kubwa, ni mingi zaidi, hiyo pesa ndio itatumika, some of it ndio ilipie mama mboga, mtu ya mkokoteni na ule mtu hana mapato yoyote. Ndio tunaita Taifa Care, Universal Health Care. And this is going to be one of the signature projects of William Ruto's administration. Kwa sababu hapo nyuma only 8 million Kenyans walikuwa na bima ya afya ya NHIF. As we speak today, 25.3 million Kenyans Wako na medical insurance, almost half of the people of Kenya, karibu nusu ya Wakenya, kila mtu sasa ako na kadi. So tukisema two term ni kusema kama Rais Ruto ametoa idadi ya Wakenya walikuwa na kadi ya matibabu kutoka 8 million to 25 million today, two term ndio tufikishe hiyo idadi ifike 55 million, kila Mkenya akuwe na kadi ya matibabu. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee jameni? Kwa hivyo uko mambo ya afya, mambo ya masoko, mambo ya affordable housing, mambo ya kilimo, mambo ni mengi, kazi ni mingi serikali inafanyia wananchi. Lakini hapo awali kuna watu wengine walikuwa wanachochea wananchi, hata hakuna kazi inafanyika. Hawasemi mbolea ilikuwa 7,000 na sasa ni 2,500. Hawasemi hiyo. Hawasemi zile barabara zimejengwa. Najua bado hatujakamilisha, lakini hakuna nchi ambayo mambo yote ilifanyika na ikaisha. Development is a continuous process. Even the people who will be in this country 100 years from today, they will still be developing the country. Watakuwa bado wanafanya barabara, wanaweka maji.